Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amewataka wazazi na walezi kutowaficha watoto wenye ulemavu na wale waliopata ujauzito ili kupata elimu kama ilivyopangwa na serikali. Waziri Mkenda ameyasema hayo katika uzinduzi wa maadhimisho ya miaka 50 ya Baraza la Mitihani Tanzania NECTA, ambapo wamesema kuwa serikali imeandaa fedha za kutosha kwa ajili ya kuhakikisha kila mtoto anapata elimu.
Hili lazima niliseme na niliseme kwa sauti kubwa. Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alisema msifiche watoto wenye ulemavu nyumbani, serikali itahakikisha inawasomesha. Kwa hiyo natoa wito huo na serikali inawekeza. Pamoja na kwamba serikali ina matumizi mengi, bwawa la Mwalimu Nyerere, SGR na kadhalika, lakini fedha hizi kwa ajili ya shughuli ya walemavu hatujawahi kupata shida kuzipata, kwa sababu mtu ambaye yuko kwenye deski la bajeti akikohoa namwambia, nitamwambia Mheshimiwa Rais kwamba tumekwama, na kwenye hilo hawezi kuvumilia. Hata mabinti waliopata ujauzito, hakuna anayetaka mtoto apate ujauzito. Tutafanya kampeni kubwa sana zaidi kuwaelimisha watoto kujilinda kiadilifu, muda wake bado. Lakini likitokea asinyang'anywe ufunguo wa maisha. Ukamnyang'anya ule ufunguo, umemnyang'anya yeye na mtoto wake.
Baraza la Taifa Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET ni mojawapo ya wadau waliokuwepo katika ufunguzi wa maadhimisho hayo, na hapa katibu wa baraza hilo Adolf Lutayuga anafunguka juu ya uhusiano wao na Baraza la Mitihani ya Tanzania yani NECTA.
Kwa hiyo miaka yao 50 ya wanayoiadhimisha, tumekuwa ni wenzetu, tumekuwa nao muda mrefu tangu baraza limeanza la kwetu limeanza kwa sheria mwaka 97, lakini rasmi tulianza mwaka 2001, wakati huo wakiwa wanafanya mitihani ya FTC na Advanced Diploma in Engineering walikuwa wanaita ADE. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana kwenye mitihani na tunaendelea kushirikiana nao mpaka sasa hivi. Kwa hiyo maadhimisho ya miaka 50 tunawapongeza wenzetu na wamekuwa kwenye nyanja mbalimbali ikiwemo kubwa hasa la TEHAMA ambayo inatusaidia sasa kubadilishana data zinazosaidia kujua sifa za wanafunzi wanaingia kwenye vyuo vyetu. Vile vile sisi tuna mitihani tunayoisimamia ya Wizara ya Afya au ya programs za afya zote pamoja na programs za mifugo. Kwa hiyo vyeti na kadhalika na mitihani tunaiandaa kutokea NECTA. Kwa hiyo ni wenzetu, serikali ilielekeza kwa sababu tuna mtu mwenye mashine. Tumesikia kwenye hotuba ya viongozi mbalimbali kwamba wana mashine za kisasa za uchapaji. Kwa hiyo tunashirikiana nao kwenye mambo mbalimbali mpaka sasa hivi.
Maadhimisho ya miaka 50 ya Baraza la Mitihani Tanzania NECTA yatafikia kileleni ifikapo Disemba 3 mwaka 2023. Hii ni Mlimani TV na mimi ni Justin Kosan.